Kufanya kazi na Diamond, Diamond mwenyewe ame appreciate sana kwa kufanya naye wewe. Mara nyingi sana kwa akizungumza hata hadharani anazungumza Christina ni miongoni mwa watu ambao unafanya vizuri sana. Pengine urahisi wa kufanya naye kazi Diamond na Wasafi kwa ujumla na changamoto zake pia, kwa sababu ndio hivyo watu wengine wanasema bwana, mbona kama media imekaa ki entertainment sana upande wa pili na nini, kwako wewe hasa kwenye hayo tunajaribu vipi?
Ninavyomfahamu mimi, he is a great guy, mtu mwenye maono ambaye ameweka mlango wazi kwa mtu yeyote, mtu ambaye anaweza akaona kwamba oh, he's this kind of a guy, ni kwa sababu hajawahi kuwa karibu yake, hajawahi kuleta wazo, kwa sababu mtu akiwa na maono na mtu akiwa busy hataki bla bla. Usanielewa, mimi nikienda nikikaa nao naleta wazo, naleta kazi, so napokelewa kama kazi and we stand on that area, yani tunasimamia hilo kazi, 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 and he is a very good guy na anajua kusimamia kitu anachokiamini.
Last time alisoma mpaka vifungu vya Biblia pia, ilikuwa moja ya kitu
Mwaka huu huenda akahubiri kabisa, sio tu kusoma, anaweza akahubiri kabisa.
Kuna mkono wako nyuma unaonekana huko hapo.
Mkono kiaje sasa?
Vifungu unampa wewe, unaona kasome hiki.
No, lazima sasa kile ulicho nacho ndicho nachoweza kumpa mtu mwingine.
Yeah.
Mimi nilicho nacho neno la Mungu, naweza kushare tu na neno la Mungu, siwezi kusema nimwambie atukane. And mimi naamini katika kipindi chote ambacho tumefanya naye, ninyi wenyewe mnaweza mkaona kwamba kumekuwa na mabadiliko. Yule wa zamani sio huyu. Amekuwa anajua anahusika na vitu vya maana, vitu vya kijamii ambavyo watu wengi wanamwangalia. So he's a kind anajicompose. He's the guy who can change.
Okay.
Mm.
Okay.